Stori kubwa ambayo kwa sasa hivi inaendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na King Kiba, au sio?
Yes, of course ni mtu ambaye siku zote amekuwa akimake headlines, maana haishii matukio.
Kweli.
Leo atakuja na hili, kesho atakuja na lile, na tumemwona kipindi cha karibuni hapa baada ya kuwa kimya kwa muda mrefu, sasa hivi amekuwa ni mtu ambaye kila siku anatrend na habari mpya mpya.
Kweli. Yeah.
Tunakumbuka juzi kati hapa alikuja na ile habari ya kudhurumiana na Mani Water.
Yeah, of course, yeah.
Yes, aliyekuwa ni producer wake wa muziki kwa maelezo kwamba alikuwa hataki kulipia ngoma ambazo amefanya pale kwake.
Kweli. Kweli.
Yeah. Kwa hiyo ni story ambayo ilienda ikavuma. Baada ya hapo Mani Water akaja akajibu mwisho siku, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda anazidi kuja na vitu ambavyo vinafanya mashabiki waendelee kumfuatilia na kuwa karibu zaidi kujua nini anafanya.
Naam, sasa Alikiba kama tunavyojua kwamba si mtu fulani wa kwenye mitandao ya kijamii, ni mtu ambaye kidogo anadili sana na maisha yake kuliko kuweka vitu vyake kwenye public, au sio?
Yeah.
Sasa ukimwona Alikiba ametoa issue fulani kwamba hii hapa hivi issue maybe nataka kuifanya au inakuja kwenu wa Tanzania, design kama kinakuwa ni kitu cha serious. Apendagi kiki, si mtu wa kiki kama ambavyo wasanii wengine walivyo, au sio?
Kabisa.
Na sasa hivi kitu ambacho kinaendelea kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na huyu bwana ni kwamba kuna project mpya ambayo anataka kuja nayo, au sio? Kuna project mpya ambayo anataka kuja nayo, alafu project yenyewe itakuwa ni amazing, ni kama vile ni kitu ambacho ni surprise kwa Tanzania, kwa sababu Alikiba alikuwa si mtu wa hivi kabisa, au sio? Ya hatujamzoea Alikiba kumuona yuko katika hiyo fani, lakini ni mtu ambaye tayari kwa sasa hivi ameshaonesha nia na ameshaandaa strategy nyingi nyingi tu za kufanikisha hilo swala. Sasa kabla hatujafika huko, hebu kwanza tuongelee kuhusiana na hii kitu kwamba unajua Kings Music wale design kama anadai kwamba kila mmoja sasa hivi atakuwa anatoa nyimbo zake, au sio?
Yes, of course, mara nyingi amenukuliwa siku kadhaa hapa nyuma alivyokuwa akifanyiwa mahojiano na baadhi ya vyombo vya habari nchini.
Kweli, kweli.
Alisema kwamba sasa hivi ameamua kuacha kwanza wasanii wake waweze kukua kama wao binafsi, na kila msanii moja moja aweze kutoa ngoma zake binafsi ili at least wa Tanzania waweze kujua uwezo wa kila msanii binafsi binafsi.
Kweli, kweli, kweli. Unajua makundi kidogo yanaficha watu, unajua na yani tulikuwa tuwezi tukamjua uwezo wa Keituga, tulikuwa tuwezi kujua uwezo wa Kili, si ndivyo?
Yeah. Yeah.
Pasipo kuimba peke yake.
Na
Muda mwingine unakuta makundi yanabeba, lakini kwa sasa hivi Alikiba ameamua kwanza kuanza na hiyo project kwamba awaache wale wasanii wake, kila mmoja ajikuze mwenyewe, kila mmoja wa Tanzania wamjue uwezo wake. That's why kila mmoja sasa hivi anarelease ngoma yake na vitu kama vile. Lakini story kubwa ni kwamba Alikiba licha ya hivyo, licha kujikita sana kwenye fani ya mziki, lakini kwa sasa hivi tumemwona pia amepata management mpya ambayo kwa namna moja au nyingine inazidi kuja na project nyingi sana, au sio? Na sasa hivi kitu ambacho kinaendelea kwenye uongozi wa Alikiba, unajua yule mwanadada wanadai kwamba ni mwanadada ambaye ana akili, ni mwanadada ambaye anafikiria mbali zaidi, ni mwanadada ambaye anajishughulisha za swai. Unamkuta hata Alikiba design kama anajaribu kukorofishana na wale ma producer ambao wanaonekana wako slow, kwa sababu uongozi wake unahitaji hit kila siku. Kwa hiyo anajaribu kufanya kazi zake kwa bidii zaidi ili aweze kufika mbali, lakini kipya ni kwamba sasa hivi anajikita tena au ameamua kuanzisha ni filamu, au sio?
Yes, of course ni kitu ambacho amesema kwamba ukiachilia mbali kipaji chake cha kuimba mziki, lakini pia ana uwezo wa kudirect filamu.
Kweli.
Ni kitu ambacho alikieleza akiweka wazi kabisa kwamba na amekuwa ni mtu ambaye ana mapenzi ya dhati kabisa na filamu, na amekuwa ni mtu ambaye anafuatilia sana waigizaji wa filamu nchini, na alikuwa anasema kabisa kwamba kuna siku alitamani na yeye awe ni sehemu ya tasnia ya filamu.
Ndio. Kweli. Kweli. Nakubali.
Sasa na hivyo enda mbali zaidi akasema kwamba hata wakati wanapokuwa na shoot video zake, mara nyingi amekuwa akitoa baadhi ya hints kwa wale madirector wa filamu ambao wanakuwa na mdirect wakati anashoot zile video zake. Sasa mara nyingi hufuatilia madirector wengi wa video zake kama kina Hanscana hawa ambao wanashoot video zake, wao pia hata wao pia huwa wanamsifia kwamba ni mtu ambaye anakuwa anaelewa ni zile, yani yeye anaweza ana point fulani ya contribute kwamba ukisema kwamba ingo fulani iko hivi, kwa ni kitu ambacho amekiweka wazi sasa kipindi hiki kwamba ana uwezo wa kudirect filamu na ana uwezo wa kumaintain kufanya production ya filamu ikawa nzuri zaidi.
Ana mawazo fulani, ana pointi.
Na ndio hapa alipoweka wazi kabisa kwamba miongoni mwa projects ambazo ameplani kuja nazo kwa mwaka 2020 ni kuja na filamu zake yeye mwenyewe akiwa kama director, na amesema kabisa kwamba atashirikisha wasanii wengi sana nchini wa filamu, lakini pia wale wote ambao wanaoadmire na kutamani kuwa nao katika filamu.
Naam, sasa hatuwezi tukaona kwamba unajua Alikiba design kama zile nyimbo zake za zamani ni kama vile yani ukitathmini vizuri, si ndivyo?
Na
Anaweza kazi change kuzileta katika filamu, au sio?
yeah, yes, kabisa.
Na moja kati ya wimbo ambao ameutaja ni Makimuga, au sio?
Yeah.
Lakini pia Cinderella, ukitazama unajua ule wimbo ukiufuatilia kwanza historia ya Cinderella hii, unaweza kabisa ukaimagine kwamba itatokea hapo bonge la filamu, au sio?
Na moja kati ya watu ambao walishakuja na hizi idea alikuwa ni 20%.
Naam.
Alikusanya zile nyimbo zake zote akazitengenezea filamu, si ndivyo? Of course hii filamu ilionekana kuhiti sana, kuhiti sana.
Kabisa kabisa. Naam.
Na sasa hivi Alikiba amedai kwamba ngoma zake zile za kitambo kidogo, achana na hizi mbio, hizi mbio ni fupi fupi sana, unakuta hata kuzitungia filamu inakuwa ni ngumu, lakini zile video zake za hapo awali au hapo mwanzo design kama zina uwezo wa kubadilishika, si ndivyo? Kuwa katika fomu ya filamu. Na akaweza kusema kwamba moja kati ya wimbo ambao unaweza kujitosheleza filamu hata part 1 part 2 ni kama vile series ni Makimuga, au sio?
Yes, yeah, of course, yeah, alisema kabisa kwamba miongoni mwa nyimbo zake nyingi ambazo anakuwa anatoa nyingi zinakuwa ni story ambazo ni story halisi ambazo zimegusa maisha ya watu.
Nakubali.
Kwa hiyo sasa amesema kwa sababu wimbo unakuwa ni kidogo na dakika 3 tu anakuwa ametoa ile story kwenye inclusive way. Hasa ameona ili iwe bora zaidi ni bora sasa kuitoa ile story ile kutoka mwanzo hadi mwisho ili mtu atakapotazama filamu ile aweze kujifunza vitu vingi sana.
Nakubali.
Akatolea mfano kama ulivyosema hiyo filamu ya Makimuga, hiyo wimbo wa Makimuga ni wimbo ambao uligusa sana mashabiki wengi na waliupenda sana kutokana na kwamba yeah, historia, yes, of course.
Nakubali. Ile historia ni bonge la moja story ambayo watu wengi walionekana kuiongelea sana, kwa sababu hata unapoimba tu ule wimbo unaonekana kabisa hii ni true story, si ndivyo?
Yes. Ni true story kabisa ya mtu ambaye alimkuta na mtu anajutia. Kwa hiyo alisema kabisa, aliweka wazi kabisa kwamba anatamani sana akipata wasanii ambao wana uwezo wa kuvaa husika then wakacheza filamu hiyo ya Makimuga ambayo itakuwa ni story imebase wenyewe wimbo wa Makimuga, lakini itakuwa na vitu vingi ambavyo viliko nyuma ya pazia, pengine yeye aliyeandika wimbo atakuwa anavifahamu kwa undani zaidi, lakini sehemu tu ya vitu tunavyoviimba.
Nakubali. Nakubali. Nakubali.
Lakini unapokuwa unaongelea filamu, kwa sababu ni kitu ambacho utakitazama kwa zaidi ya saa moja au masaa mawili, kwa hiyo kuna ulazima wa kuwepo vitu vingine ambavyo tulikuwa tunavifahamu. Na alipohojiwa kwamba ni msanii gani pengine ambao ungetamani ucheze naye au tamani awepo kwenye filamu hiyo ambayo itakuwa imebebwa na story ya Makimuga, aliweka wazi akasema kabisa kwamba msanii Gabo Zigamba ni msanii ambaye anamvutia sana kwa namna anavyovaa husika, namna anavyoigiza. Kwa hiyo naye akasema kabisa kwamba anatamani filamu hii ya Makimuga ambayo itakuwa imebeba hiyo story ya Makimuga awemo mle ndani Gabo Zigamba, kwa sababu ni mtu ambaye akivaa husika katika filamu mtu anafeel kutazama, unaona kabisa yes, kweli huyu kitu anachokifanya kinamuhusu.
Nakubali.
Kwa hiyo ametoa list ya wasanii ambao kidogo anafurahi na anapenda sana kufanya nao kazi, lakini mara nyingi ameonekana akimzungumzia sana Gabo Zigamba, akiamini kabisa kwamba ni mtu ambaye anaweza kuzibeba filamu zake, kuzitoa sehemu moja kuzipeleka sehemu nyingine, Watanzania wakazipokea kwa ubora na kwa hamu ya hali ya juu.
Naam, ni kitu ambacho of course ni kizuri sana, lakini kwa namna moja au nyingine tunaweza tukasema kwamba hata wale wasanii wa Kings Music, kama mtu labda atakuwa anaonekana bado pia ana kipaji cha uigizaji, anaweza akapewa fursa, kwa sababu wale wasanii wake wakionekana wamo kwenye filamu pia inakuwa ni kitu ambacho ni kizuri zaidi, kwa sababu unajua ile ni kama vile wazo la kampuni, au sio?
Yes, of course, na ni kampuni na ni wazo ambalo pengine kwamba wameamua kuliweka wazi, maana yake kwa sababu yule asiyepo chini ya management. Kwa hiyo si rahisi kwamba kuja kama binafsi akaongea kwenye public na watu wakafahamu.
Yeah, of course, of course.
Mara nyingi kila ambacho yes, kila ambacho atakizungumza lazima kiwe tayari kimejadiliwa kwenye upande wa uongozi, kwa maana ya management yake na watu wote wanaomzunguka.
Labda akae chini.
Kwa hiyo tutarajie kabisa kwamba laiti kama ikifikia hatua alichokisema kikakamilika huu mwaka, kwamba akatoa filamu ambayo amesema anatamani sana itoke ambazo zimebeba maudhui ya nyimbo zake alizozitoa kama wimbo huo wa Makimuga, Mwana, Cinderella na nyimbo zingine nyingi ambazo yeye kutoa.
Nakubali.
Kwa tunaamini kabisa kwamba lazima utawaona wasanii wa Kings Music, hata wasanii wengine ambapo nje Kings Music, kwa sababu Alikiba ni msanii mkubwa nchini ambaye yupo kwenye game kwa muda mrefu. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwamba hata wale wasanii wengine wa muziki ambao wanasema akiona kabisa kwamba msanii huyu nikimweka nikampa husika huu kwenye filamu yangu atafanya vizuri, wengi wanaweza kukubali kufanya naye kazi kwa sababu kwa heshima alionayo kwenye game, maana yeye pia ni mtambo sana, ameweza kusaidia wasanii wengi sana ambao wapo sasa hivi wana hiti.
Yeah, nakubali. Msanii wa kitambo.
Kwa hiyo naamini kitu ambacho kileta mapinduzi makubwa kwenye tasnia ya filamu sasa nchini, inamaanisha kwamba wale mastaa waliokuwepo kwenye tasnia ya filamu sasa watapata changamoto nyingine, na pengine kwa sababu nadhani utakumbuka kulikuwa na maneno mengi sana kwamba sasa hivi Bongo Movie imekufa baada ya Kanumba kufariki.
Sana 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 sana. Imekufa sababu ya Kanumba.
Kwa hiyo naamini sasa kitendo cha Alikiba kama kweli ameamua kuja kuwekeza nguvu katika tasnia ya filamu nchini, hii itaibua ari sasa na watu wanaanza kutamani zaidi kufuatilia filamu, na pengine soko la filamu linaweza kukua kwa kasi na kurudi katika platform kama ilivyokuwa enzi za Kanumba, japokuwa hata sasa hivi tumeshuhudia filamu zikizidi kupamba moto kwa kupitia tasnia na hizi series ambazo tunaziona sasa hivi kama Kapuni, Maneno ya Kuambiwa, Huba.
Nakubali. Naam. Nakubali. Nakubali.
So.
Shusha comment yako hapo chini na mimi nitapita nao. Story ndio hii hapa ambayo sasa hivi inaendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii.